Yes, mimi ni yule yule Dr. Kapilima the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, niite Kapilima Spiritual, niite MBUI CHAWAGI, niite Kapilima Wizard. Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho Tanzania ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Na leo nitaizungumzia sayari ya Jumatano inaitwa Ataridi au Mercury. Sayari hii iko mbingu ya pili na malaika wake ni Mikaeli au Mikaheli. Siku zake ni Jumatano na Jumamosi usiku na nyota zake ni Mapacha na Mashuke. Sayari hii ni ya kijani kibichi na wakati mwingine ugeuka wekundu. Hupitia katika kila nyota siku 28 na kupita katika kila sayari kwa miezi 6. Dua ya kusoma siku ya Jumatano ni ya Ghanihu ya Ghadhimu. Kafara la Jumatano, uchukue mchanga mwekundu na usomee au kunuia aja uitakayo au umwage mbele yako au umpige nayo adui yako. Mafusho yake yanaitwa kashir mubini au kachili, ambayo yako kama maua yanayokauka na rangi yake ni kahawia. Inahusika na nini? Sayari hii inahusika na adabu, malezi mema, mantiki, kupata fasihi ya lugha, ufahamu, elimu, urafiki, hila, hesabu, vitabu, sanaha, ukatibu au ukarani, shule au kupeleka mtoto shule, nakshi, urembo, kuandaa majeshi, nizamu na kuvaa nguo za halili. Kwa ujumla ni sayari ya mapato. Fanya yafuatayo. Siku ya Jumatano ni siku nzuri ya kuwafukuza maadui au kuwapatanisha mke na mume au kuyakusanya majeshi. Unashauriwa kuwa ujazali kuvaa nguo mpya. Vilevile unashauriwa usisafiri, kwani unaweza kupatwa na upepo. Jihadhari katika kufanya biashara, hasa kununua na kuuza. Ni siku nzuri kwa biashara ya nguo au udobi na kufundisha watoto na masomo aina yoyote. Ukiulizwa kuhusu haja utapata au upati, ukiulizwa kama haja itapatikana, jibu kwamba ni mwanzo usiku kuanzia saa 12 hadi saa 5 haja haipatikani. Katikati ya siku kuanzia saa 6 hadi saa 9 haja au ushindi utapatikana kwa tabu na mashaka. Jioni kuanzia saa 9 hadi saa 12 haja itapatikana kwa urahisi. Suala anayeuliza, mtu akikujia siku ya leo na anataka kujua juu ya kitu chenye kuundwa undwa chenye thamani au ni kama pesa au kitabu au hatima au katibu mkuu au mjumbe au mhasibu. Ukiulizwa kuhusu watu waliogombana au maadui waliokosana, sema kwamba kati yao wawili hawana heri wala shari. Mwambie kwamba ni matakwa ya wote wawili kumzamilia na mahovu, na kwamba kati yao kuna fitna kubwa na wala hawatoelewana ataelewana au kuafikiana. Ndugu zangu, tunaendelea kupeana elimu kuhusiana na nyota. Kwanza na wapitisheni, lakini baadaye tutakuwa tunapitia mambo mengi ya kujifunza kupitia sayari hizi. Lakini kwa sasa nitakuomba uendelee kunifuatilia katika mafundisho yangu Facebook na kadhalika.